Si nikusalimie Kiarabu, mambo vipi?
Niambie asalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Alaikum islam ya rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kwenyewe hiyo.
Sana. Mashkuran ya marhaba alhabib, leta vitu.
Surprise kubwa sana mwananchi ana surprise wa Tanzania.
Hata wewe
Hata mimi nimekuwa surprise.
ulisema eh? Ulisemaje?
Nilisema kwamba Yanga anaweza kwenda kutu surprise katika kundi la
Ongea yale uliyosema mwanzo mara baada ya kundi kupangwa.
baada ya kundi kupangwa. Nilisema kwamba wengi wanazungumza Yanga ina grupu gumu, lakini kwa ukimya wa Yanga ambao wako nao.
Kwamba no, yaani usizunguke. Baada ya kuona kundi la Yanga, wewe kama CEO presenter ulisemaje?
Nilikuwa naona lolote, ni mpira huu.
Mbona anazunguka? Kwa nini usiseme kwamba ulisema kundi la kifo?
Nakwambia
Yanga wamevua wote nguo. Wote.
hadi wewe.
Wamevua wote. Hata wao wenyewe wamejivua.
Hadi.
Mimi unajua Yanga niliwasikia kwa masikio yangu wakisema kwamba Yanga tuko kwenye kundi la kifo na sisi tumepangwa na Waarabu. Yaani wao wenyewe walisema hivyo. Tena mashabiki wao pia waliingiwa na upepo kwamba oh, tu kwenye kundi la kifo na nini na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu pia watu wengine hawafuatilii mpira. Unajua unaposema kundi la kifo alafu unacheza na JS Kabylie ambayo imeshajifia.
Okay.
Hawa jamaa walikuwa wamejifia hawa. Hawa. Hawa.
Washajifia.
Hawa kutana na Simba hawa. Wanakisha kula 5, 6.
Wangekula 5 au 6.
Hawa hamna timu humo.
Kwa Simba hii ambayo imecheza mchezo wao kwanza hapo Benjamin Mkapa.
Sasa Petro, unajua shida ni kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba Petro de Luanda na hao Waarabu, Petro ni mkubwa sana na Petro ana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Hao Waarabu wa kuchovya hawa. Wao kwenye ligi yao tu wako nafasi ya 9. Wameachwa na matimu ya ovyo. Wao nafasi ya 9 na pointi 15 katika mechi zote ambazo wamecheza mpaka sasa. Wana rekodi ya kufungwa zaidi. Hawana rekodi ya kufunga magoli. Kwa hiyo ni timu ya kawaida. Kocha alifukuzwa Benchika Kitambi alikuwa pale. Unajua Benchika
Kwa hiyo Benchika aliondoka na matilio yake.
alifurushwa hapa.
Kwa hiyo Benchika ndo akaipeleka mpaka saizi inacheza klabu bingwa.
Lakini walimfurusha, walimla kichwa.
Lakini
Babacar Sarr ndo mchezaji ambaye alimsajili. Ameonekana bora na leo tumeona ubora wake, lakini Arthur Bada pia, Arthur leo hajacheza. Kwangu mimi nawapongeza Yanga. Ukiacha unafiki na ukiacha uongo, wananchi Yanga Afrika wanajua kucheza mechi za ugenini, hasa na Waarabu. Lakini hata leo walivyocheza game plan yao ilikuwa nzuri sana. Kipindi cha kwanza waliingia na 4-4-2 ili waweze kuhimili vishindo, lakini pia wajue namna gani ambavyo wanaweza kumoutshine pia Mwarabu.
Yes.
Walifanikiwa kwa sababu baadaye walibadilika kwenye mfumo wa kwanza waliopanga kwenye lineup ni 4-4-2, lakini baadaye walikuja wakapiga 4-2-3-1. Wakapiga wanne, wawili, alafu watatu mmoja. Kwa maana watatu wakampiga katikati Ecua, pembeni Maxi, alafu pembeni Pacome Zouzoua, afu Dube akawa amesimama pale juu. Kipindi cha kwanza wananchi walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza alafu wanarudi kwenda kukaba. Walikuwa na nishati ya kutosha. Unajua ukiwa unacheza na Mwarabu lazima pia uweze kuimarika katika eneo zima la fitness yako, kwa sababu hawa ni watu ambao walitoka kufungwa goli 4. Leo wana support ya kutosha kwa mashabiki wao 45,000 na zaidi.
Yes.
Halafu wanahitaji pointi 3 ili waweze walau kuweka mzani wao vizuri kuelekea hatua robo finali. Lakini wamekutana na Yanga ambayo imeenda kumchezea kimbinu kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Yanga wakaja wakawa wamecheza chini, low block ambayo hawawezi kuwafungua.
Na ilikuwa ni ndani kama dakika 15 za mwanzo.
Mapema kabisa wakasema sasa sisi narudi chini. Pacome mwenyewe pia alikuwa chini, Pacome Zouzoua. Wote walikuwa chini. Walikuwa wanawasogeza waje kwa ukaribu hawa jamaa JS Kabylie, lakini Kabylie makosa waliokuwa wanafanya hawajui katika eneo la kumaliza, hawalengi target vizuri. Hata mashuti waliokuwa wanapiga kwa Diarra, ukiachana ile Abubakar Sarr, lakini pia ile moja ambayo waliipiga ikagonga Besela, hauwezi ukaona hatari nyingine.
Okay.
Goli la upande wa kaskazini, walichokifanya mwanzo, kama nakumbuka, iko moja walipiga Baka akafika akaokoa.
Yes.
Tayari Diarra alikuwa ameshapotea. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba walikuwa katika ubora mkubwa wananchi wa kuweza kujilinda na kila mmoja alifanya majukumu yake.
Yes.
Unajua timu bora au timu imara, kila mchezaji akishajua majukumu yake, akiwa na commitment, lazima tu atafanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu nasema kudos kwa Yanga kujua namna gani ya kucheza ugenini, kwa sababu hii ni ishara tosha kwamba wanaanza kuwa wakubwa.
Kidogo hivi. Yes.
Sasa wanaanza kuwa wakubwa na kuanza kuweka statement kwamba sio tu kwenye uwanja wa nyumbani ndio unapata matokeo, lakini hata ugenini ni matokeo. Kwa Yanga hii ni kama ushindi tu.
Yes.
Ni kama ushindi kwa sababu pointi moja mbele ya watu waliopoteza ambao walikuwa wanataka kupata na wao walau chochote kitu kwa Yanga, alafu Yanga wanaondoka kifua mbele.
Alama 3.
Ni jambo la kuwapongeza sana. Nimeona kocha alipanga kikosi vizuri sana leo. Akianza na viungo wawili kwa maana Mudathir pamoja na Duke Abuya. Nilimwona Abuya kwenye ubora mkubwa. Watu hawamuimbi, lakini Abuya ni tenki ambalo limejaa mafuta.
Mm. Mm.
Yaani anapanda anashuka, lakini anakaba na kisha safu yake ya ulinzi haifikiwi kiurahisi.
Mm.
Yuko very quick akiwa hana mpira. Akiwa hana mpira anakuwa hatari, akiwa na mpira pia ana hatari, lakini muda ndo kidogo ulikuwa unamuona leo yuko down. Bado anaonekana hajaimarika katika eneo la fitness. Lakini pia baadaye niliona Ecua anafanya utoto mwingi, yani katika wachezaji ambao wali kama Yanga katika chaka walioingia ni kumsajili Ecua.
Mm. Ame Chaka tena kwa mchezo huu au umeona na michezo mingine?
Wameingia chaka. Unajua Ecua si Simba walikuwa na huko nyuma kote anazunguka tu uwanjani, anazurura, anapiga tu ramli.
Mm. Mhm.
Yaani ni mchezaji anayepiga ramli uwanjani. Kwamba unajua ramli unaweza kaelewa vibaya, lakini ramli, kupiga ramli maana yake unazunguka, mara umeenda huku, mara umeenda huku, unknown direction, anti clockwise, hujui unatakiwa kufanya nini, hauelewi unatakiwa kufanya nini, kupiga shuti wakati mtu anaomba nafasi, yuko na kipa, wewe unataka upige.
Dudu washa huyo. Mm. Ueleweki nini unafanya.
Wakati ambavyo wewe unataka upige, wewe ndio unatoa pasi. Kwa hiyo bado hayuko sawa mentally, na nafikiri Yanga wanapaswa kukaa naye chini kumwambia kuwa una shida gani.
Mm. Mm.
Kama ni kasi anayo, kama ni composure anayo. Huko alikotoka alifunga zaidi ya goli 15, alihusika Zoman FC Ligue 1 ya pale Ivory Coast.
Mm. Yes.
Lakini tangu ameenda Yanga unaona eka eka, ni mchezaji mwenye eka eka sana uwanjani. Kwa hiyo kama hatabadilika na wengine wakaja wakaimarika, anaweza akapoteza nafasi yake hivi hivi, kwa sababu hype aliyoipata na Simba walikuwa wanamtaka ujue. Yaani Simba alishamaliza, ilikuwa ni swala la kumalizana naye tu.
Kumbe wangewaachia Simba. Kwa hiyo msala ungekuwa uliangukia kwa Simba.
Lakini Yanga wakasema wanamtaka. Sasa angalia wachezaji ambao Yanga wamewakurupukia.
Mm.
Leo anawaangusha mtu kama Ecua, anawaangusha mtu kama Balakonte. Simba ameingiza Yanga chaka wakajaa, watu wakaenda kumchukua Lassine Maodo Kante.
Ah. Unataka na wewe ulete habari za Conte na Kante.
Kwa hiyo yes, kwa sababu wachezaji wawili wote ambao Simba alikuwa anawataka Yanga akawabeba, mpaka sasa hivi hakuna ambacho anakifanya uwanjani.
Mm.
Ndio hivyo wanazurura zurura.
Mm.
Sasa wewe unataka kuniambia yule Ecua ukamweka labda na Dube.
Mm.
No, na Kibu Dennis.
Na Kibu Dennis.
Yaani yule Ecua na Kibu Dennis unaondoka na nani?
Nategemeana na saa.
Unategemea nini?
Mm. Kibu Dennis nana wakati wake yule.
Yaani mimi ukiniambia Ecua na Kibu mashine ile.
Naondoka na Kibu. Mm. Kwa nini?
Kibu kwenye mechi za kimataifa anaamua, ana nishati ya kutosha.
Mm. Mm.
Eneo la mwisho Kibu afanye makosa, anapiga anafunga.
Mm.
Kwa kwangu mimi Ecua bado ana utoto mwingi, hajajua anataka kufanya nini. Wewe angalia ameingia wa mdogo Edmund John.
Mm.
Edmund John amepushi timu kila wakati, unamuona huyu hapa amefika nje ya 18 na tena hata kocha alichelewa kumpanga.
Yes. Mm. Mm.
Kwa kwangu nafikiri Ecua kuna shida anayo, anapaswa kubadilika ili kuhakikisha anakuwa sawa.
Mm. Mm.
Lakini kingine ni kwamba katika eneo la ushambuliaji Dube atakupa leo A game, kesho atakupa sifuri.
Mm. Mm.
Ni hivyo. Yaani sio yule mshambuliaji ambaye leo atakufurahisha alafu kesho atakufurahisha pia.
Kabisa. Atakufurahisha tena.
Hana hiyo consistency. Wanapaswa kuingia sokoni haraka sana kupata mbadala pia wa Prince Dube, kwa sababu Andy Bobo Boyeli tangu ameingia hajagusa mpira.
Mm.
Mimi nimemuona pale.
Hajagusa mpira au amegusa hujamuona?
Boyeli mpira gani kagusa?
Uliconcentrate. Uliconcentrate. Kwa hiyo ameingia, unajua amecheza dakika ngapi? Kama zilibaki 10?
Dakika 10 wapi, dakika za nyongeza wewe.
Eh. Si ndio zilikuwa 3 10 hivi.
Sasa amegusa mpira wapi? Maana unaposema
Hata zingekuwa 2, dakika 2 zote hajagusa.
Andy Bobwa hajagusa mpira yule.
Eh. Eh, boy.
Yaani Yanga washambuliaji nao walionao ndo hao wawili, alafu wenyewe wote bado hawana, wana mashaka mashaka.
Eh. Mm.
Light yule Pantevu angejua thamani alionayo kwa washambuliaji wake, Mwalimu, Soa, Mukwala, angetamba sana.
Mm. Yes. Mm. Mm. Na bado anaanzisha kikosi no striker.
Yaani no striker. Yaani mfano Yanga angekuwa tu na mtu kama Mwalimu hapa hii game.
Mm. Mm. Mm.
Huyu Mwarabu ashalia. Unajua Mwalimu ana composure, ana nishati, ana uwezo mkubwa sana.
Mm.
Lakini hao wengine wa Yanga kama vile pressure, bado hawajajua wanatakiwa kufanya kitu gani na mambo kama hayo. Tunawapongeza wananchi kwa kuweza kukaa pale kileleni points 4.
Mm. Yes.
Ahli anacheza baadaye na hii mechi natamani tutakuwa nayo live.
Mm.
Wanacheza Ahli pamoja na AS FAR Rabat. Moja ya mechi ambayo nzuri kwa sababu AS FAR Rabat moja timu bora, lakini Ahli unafahamu mechi iliyopita walishinda idadi kubwa magoli.
Mm.
Kwa hiyo leo ndo wanacheza Waarabu sasa. Huyu wa kuchovya achana naye.
Mm.
Kwa hiyo Yanga tunawapa saluti kwa sababu wanaendelea kuonyesha kwamba kuna kitu kikubwa wanataka kukifanya. Na wakienda robo finali of course ni kitu kizuri kwa sababu wanapanda kwenye rank, lakini pia na wao pia wanaimbwa.
Mm.
Unajua Yanga wako mbali, nafasi ya 9 huko 10, Simba wako nafasi ya 5.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho kinawauma sana. Kwa wasipoenda robo finali itakuwa pia ni aibu, kwa sababu timu ambazo wamepangwa nazo Baadhi ndio zina uwezo mkubwa, lakini ukichanga karata zako vizuri bado una nafasi ya kufanya vizuri pia. So salute sana kwao. Kuna namna nawaona wanaweza wakaungana na Ahly kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu FAR Rabat namuona kama leo akipoteza shughuli inaisha.
Kwa hiyo ile kauli Waarabu wajichambue wenyewe, lakini Yanga lazima aende. Isha tayari maji na mafuta shajitenga.
Au nitoe na mimi nguo.
Kwa hiyo ufanye nini?
Nitoe nguo kwa sababu tulisema Yanga kwenye kundi gumu.
Wameamua kuwaziba midomo sasa.
Sana. Yanga wafanikiwa tuziba midomo na tumekaa kimya, tumenyamaza kwa sababu mpira unachezwa uwanjani sio mdomoni. Kwa hiyo kuna muda tukubali kwamba mpira unachezwa, si kazi yetu ni kuhype na inasaidia of course.
Yes.
Tungekaa kimya, Yanga pengine wasingefanya mazoezi, pengine wasingejipanga katika eneo la fitness, pengine wasingeonyesha ubora wao, lakini tumeona leo wameonyesha ubora wao kwa sababu tumewasema fitness yao iko chini, baadhi ya wachezaji hawafanyi vizuri. Leo unaona wameingia katika eneo la mazoezi wamefanya vizuri, kwa hiyo lazima tuwapongeze katika hilo. Kukaa juu pale mbele ya Ahly leo kwa upande wa Yanga, kama ingekuwa ni asubuhi wangekunywa supu kwa tu pale.
Wangekunywa?
Yanga Afrika wanapenda sifa wale jamaa wale. Yaani leo kukaa tu pale kileleni na bado hawajafuzu robo, wangeshusha ngamia pale. Hela wanao ya kuchezea wa jamaa.
Okay, sawa. Tunamwona mtani mwenzake kesho kutwa atakuwepo uwanjani. Kiufupi tu tuzungumze. Amepoteza mchezo wa nyumbani, pengine mpaka sasa angekuwa na alama 3, hana pointi yote na yuko ugenini. Unavyomtazama mpinzani wake, unaiona wapi Simba Sports?
Nafikiri nafasi ya kumzungumza Simba tunayo kubwa kwa uchache sana. Simba anaweza akamfunga Stade Malien kama wachezaji watakuwa na commitment, pambanaji.
Ugenini. Okay.
Kocha meneja Pantev akakubali kwamba hatujafikia level ya timu hizi kucheza bila mshambuliaji halisi. Kama atakuwa msikivu, mimi najua Matola anafahamu Simba miaka yote hajawahi kucheza na false number 9. Kina Kagere walikuwa pale, kina Mugalu walikuwa pale. Hao wote ni number 9 typical ambao ni clinical finishers.
Yes.
Simba wanao wao. Lakini Pantev kama atakuwa na akili timamu anaweza akashinda, kwa sababu huwezi ukasema Neo Maema ni mchezaji wa kwanza naye kwenye mechi yako. Maema bado hajaprove hilo, bado sana.
Maema bado eh?
Yuko chini sana. Maema hata mazoezini bado hajaonyesha. Kwa hii mechi ngumu sana kama hii inamhitaji Jean Charles Ahoua ambaye tunafahamu last season alikuwa na outstanding performance. Hakuna mtu ambaye alikuwa hajui ubora wa Jean Charles Ahoua. Na Ahoua unaweza usione akakufurahisha, hafanyi mapenzi na mpira yule.
Yes.
Yaani kwamba eti afanye sex na mpira, afanyage hiyo biashara. Yaani Ahoua yeye kazi yake ni matukio. Imetokea free kick anapiga kamba ile pale. Inatokea penalti hiyo. Lakini pia ana faida kwa sababu anapiga pasi za mwisho na yeye pia anajaribu kushuti kwa mbali. Lakini Maema pasi zake nyingi zinapotea, hajui mpira elekeze wapi, hana hiyo confidence na vitu kama hivyo. Kwa mechi kama kocha ataitaka, Pantev ataitaka mechi, panga watu wa kazi kweli kweli. Nyuma pale Kapombe na Nabi Kamara waanze kwenye hizi fullback mbili. Kapombe na nani? Na Nabi Kamara. Mligo bado hana experience na exposure, ataingia baadaye. Pale Rushine Rock acheze na mtaalamu nani? Nangu. Pale juu Kagoma na Alassane Kante. Winga moja Ale Mutale, baadaye ataingia Morris Abraham. Winga nyingine Mpanzu, namba 10 atasimama mtaalamu wa kuitwa Jean Charles Ahoua. Namba 9 Tia Soa. Tia Soa kisha unatia watu wa maana kweli kweli. It's better upoteze mechi alafu waojue wachezaji wanaenda kufanya nini uwanjani, usiojue wewe, kwa sababu Simba ina kila aina ya wachezaji. Usitaki kuniambia Jonathan Sowah anaosha viatu vya Mutale sasa. Maana kama achezi maana yake nini?
Yes.
Usitaki kuniambia kwamba mwalimu anaosha viatu vya Mpanzu sasa. Maana kazi yake nini pale? Amesajiliwa ajili ya kazi, sio? Usitaki kuniambia Dese Mukwala naye pale anafua viatu vya Morris, haiwezekani. Wale ni wachezaji waliosajiliwa kwa ajili ya kucheza.
Haiwezekani.
Kama atenda na mpango mkakati anaweza akashinda, lakini anakutana na timu ambayo ilimshine Esperance Sportive bila bila pale Tunisia. Kwa kwangu naamini kama atatuliza akili hii mechi ya kwake kabisa, na Simba asiposhinda hii mechi unaweza ukasema Baba Jeni bye bye kwenye robo finali, kwa sababu hakuna timu ambayo unaweza ukaikuta mchekea mchekea.
Ndo bye bye.
Kundi la Simba ni gumu kwa sababu ina watu weusi, kasoro mmoja tu Mwarabu.
Sasa hivi au uliliona muda mrefu?
Hawa wana wagumu kwa sababu ilikuwa ni namna tu ya kuizungumza Simba kwa sababu iko nafasi ya 5 kwa ubora. Lakini ukiangalia timu wanaokutana nao ni timu inayocheza kimipango, wachezaji wanakula vizuri, kama ni michembe, kama ni viazi, wana ugumu ule ule ambao Simba wanao, tofauti na Waarabu ambao unajua akija kwa Mkapa anaumia. Kwa kwangu Simba hayuko na kundi la kina Vipers na kina Horoya kama ambavyo ilikuwa kipindi kile.
Chance ambazo wanazipata wakazitumia zikawa magoli. Tunamuona Simba pengine akaenda robo finali. Na Simba asipoenda robo finali msimu huu, viongozi wa Simba inabidi waondoke wote pale.
Waondoke wote.
Wote. Yaani kama ni kufagia wafagia, kwa sababu nasikia kuna baadhi ya viongozi, kuna viongozi pale wanashangilia bwana Simba akifungwa sasa hizi.
Nakwambia wameshaanza kupalanganya mapema.
Yeah!
Washangilia chooni.
Yani kwamba wanaona wanasagiana kunguni yani. Waliopo madarakani, walioko nje ya mfumo wanasema walioko madarakani hamna kazi wanafanya.
Kwa hiyo ile kauli iliyotoka juzi ile inaweza ikawa inadhihirisha kuna mambo yanaendelea.
Kwamba wana shida ya afya ya akili. Walisema hivyo, wakapimwe Mirembe sijui na mambo kama hayo. Ila hii mechi inabidi washinde ili wa rise confidence yao, waanze kuingia kwenye right track, waanze kusogea taratibu. Akipoteana tena nyama shughuli yao sio rahisi kwenda kuokota kwa Petro, sio rahisi kumfuata eti Esperance ukamfunga, sio rahisi rahisi kama ambavyo wanafikiria. Kwa hiyo kwangu lazima kwanza waanze na huyu Stade Malien. Huyu Malien Simba inabidi agaiwe utamu na Malien, agaiwe kutokea ugenini na nyumbani.
Aje nyumbani.
Akipata pointi 6 anaenda kumfikiria Petro anafanya nini. Akija Esperance Mwarabu wa kuchovya, na yule pia ameshuka sana ubora. Anamuwasha Simba na pointi 9. Lazima apige hesabu zake vizuri. Kama hajapiga hesabu asiwatalia sana. Simba hajawahi kuzoea robo finali, wasiende.
Aje waizoea.
Waishie makundi. Ilikuwa ni Jwaneng, ilikuwa Udisongo kipindi kile. This time Simba ashavuka huko. Yaani waanze kujipoteza wao wenyewe kwenye ramani kwa sababu ya utoto waliofanya juzi. Ule juzi walifanya utoto, cheza bila striker.
Ni utoto.
Ilikuwa ni utoto ule.
Yes. Kwa hiyo kocha atakuwa amejifunza.
Naomba niache. Ah, sana, sana.
Mi nakuacha.
Unaniacha?
Watanzania watakuwa wanasubiri kukuona unasubiri unazungumza nini leo baada ya mechi.
Au tubaki wote? Njoo basi wakode.
Mi nimeonekana.
Huyu hapa jamani.
Ni mimi hapa nipo na FRIJI BOVU hapa. Kati ya watu wale ambao wanaruka kamba kwa sasa hivi FRIJI BOVU pia wa kwanza. Wanaikataa vile kama ina Yanga inakuja alafu inaondoka. Neno lako la mwisho basi.
Naomba niache. Neno langu la mwisho. Ngoja nivae. Neno langu la mwisho.
Au Yanga bingwa.
Neno langu la mwisho, Yanga ni mwalimu wa kucheza. Yaani neno langu la mwisho, Yanga ni mwalimu wa kucheza na Waarabu ugenini. Timu zingine zote zinapaswa kuchukua kalamu na karatasi. Wakati wanakula ubwabwa wa njegere, waanze kusoma Yanga wanafanyaje wanapocheza ugenini na Waarabu, kwa sababu wao hawafanikiwi. Kwa hiyo Yanga Afrika wanakaa pale sasa hivi kwenye ubao, kwenye blackboard, wanawafundisha sasa namna ya kucheza na Waarabu ugenini. Kina Simba, kina nani, hao wote wanafundishwa na Yanga Afrika.
Vice versa is true. Ulikuwa unasema wajifunze kwa Simba.
Sasa hivi Simba ajifunze kwa Yanga kucheza na Waarabu ugenini, lakini
Bwana, shukrani sana.
asante.